Wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Asante boss, mimi na misi nyumbani akuja kufanya kazi.
Kuna kama kautata hivi kanaendelea ama kuna mijadala mingi sana inaendelea kuhusiana na sakata hili la Tuisila Kisinda, lakini ukiachana na hilo kuna wengine pia wameibua kwamba Yanga kabla ya kumweka Kisinda pale kulikuwa na wachezaji 14, yani kuna Djigui Diarra kama ambavyo tunafahamu, kuna Joyce Lomalisa, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Gael Bigirimana, Stephane Aziz Ki, kuna Jezi Moloko, Bernard Morrison, Heritier Makambo. Lakini pia kabla ya kuondoka kwa Kambole alikuwepo, lakini Fiston Mayele, Juma Shabani, Yacouba Songne pamoja na Tuisila. Ukihesabu hii ni idadi ya wachezaji 13 kabla ya Tuisila kuweza kuruhusiwa kusakata kabumbu ndani ya Young Africans. Lakini hata ukimtoa Lazarus Kambole, watu wengi wanahoji vipi kuhusiana na Yacouba Songne, kwa maana kwamba Yacouba Songne hapa anakuwa mchezaji wa 13 kama amesalia. Lakini kama ambavyo ninafahamu mimi ni kwamba Yanga mpaka hivi sasa wana wachezaji 12, kwa sababu kwenye usajili wa Young Africans Yacouba Songne hakuwepo kwenye usajili wowote, si wa kimataifa lakini si pia wa hapa nyumbani. Kwa hivyo hivyo ndivyo ninavyoweza kumaliza utata huu. Lakini Ali Kamwe pia ameweza kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili la nyota Tuisila Kisinda. Bana, watu wanahoji ni vipi kuhusiana na Tuisila Kisinda, iweje mwanzoni aruhusiwe lakini hivi sasa iweje mwanzoni asiruhusiwe lakini hivi sasa anaruhusiwa. Amevaa jezi nambari 29 tayari na ameruhusiwa. Utata upo na Ali ameweza kutoa, mchambuzi mwandamizi huyu Ali Kamwe ameweza kutoa mtazamo wake na akasema kwamba anafikiri utata haupo kwa usajili wa Kisinda, kila kitu kinaeleweka, maombi yake yalifanyika ndani ya wakati na kanuni imeruhusu kushughulikiwa jambo la usajili ndani ya siku 14 ikitokea maombi yalifanywa kabla. Sioni tatizo pia kwa TFF kujibu, ila barua ya mwanzo ilikuwa ni sehemu ya kuipa maelekezo ya Young Africans walichotakiwa kufanya, kuonyesha usahihi wa kufanya mchakato wao na sio katazo. Yanga waliomba TFF ndio waondoe jina la Kambole kwa sababu walizoweza kuzitoa, lakini TFF wajibu kuwakumbusha kuwa Yanga ndio wanatakiwa kuliondoa jina la Kambole kwa kumtoa timu nyingine, sio kumkata tu kwa sababu leseni yake tayari ilishatoka. Maombi ya usajili wa Kisinda yalifanyika kwa wakati na ishu yake haina pasua kichwa sana. Maswali yake jinsi Kambole alivyoondoka, taarifa inasema amekwenda Wakiso Giant ya Uganda. Ni kweli dirisha la usajili Uganda bado halijafungwa. Ishu inafikirisha hapa ni usajili huu kufanyika wakati ambao dirisha la hapa nyumbani kwetu likiwa tayari limefungwa. Kanuni imetoa ruksa ya siku 14 kushughulikiwa taarifa zote ambazo zinaonekana zina utata ambazo ziliombwa ndani ya muda, sio kufanya mchakato mpya wa usajili. Kwa inavyoonekana usajili wa Kambole kwa maana ya request yake ya ITC kutolewa umefanya dirisha la usajili la Tanzania likiwa limefungwa. Hapa ndipo mahala ambapo TFF wanatakiwa kumtolea ufafanuzi na sio kama Kisinda aliwahi au alichelewa. Ni kitu kibaya zaidi kwenye ishu hii. Nimesikiliza mchambuzi mmoja wa redio moja akitoa ushahidi wa kusoma hewani barua mbili za mawasiliano ya taasisi mbili, Yanga na TFF. Kwa tafsiri yoyote ile, kuna mahali kuna shida kubwa ndani hizo taasisi kiasi cha mawasiliano ya ofisi mbili za watendaji wakuu. Mbali na sakata la usajili tu, TFF na Yanga wana mengi ya kuangalia kwenye upande wa weledi wa baadhi ya watendaji wao. Hivyo ndivyo alivyoweza kutoa mtazamo wake Bwana Ali Kamwe ambaye ni mchambuzi mwandamizi ndani ya kituo cha Azam TV ambacho kinarusha matangazo ya mpira wa miguu NBC moja kwa moja. Sakata la Tuisila Kisinda bado linaendelea. Tupe pia mtazamo wako kuhusiana na shughuli nzima ya Bwana Tuisila Kisinda. Una utazamaje uelekeo wa Au tatau ama sinema hili la Tuisila Kisinda, je, litamalizika vipi ama ipoje? Tuandikie hapo. Hakikisha pia umesubscribe, endelea pia kutazama video zetu hapa hapa ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka hapa nyumbani Tanzania.